Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Tukiendelea kuzungumza katika mambo ambayo yanawahusu mahujaji, tunafikia katika nukta inayosema sifatu talbiya wa maanaha, sifa ya atalbiya. Atalbiya ni yale maneno ambayo anayasema yule ambaye amekwenda kuhiji kipindi anapoweka nia, ambao maneno anasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanasema at-talbiya shi'aru al-hajj wal mu'tamir. Hii talbia, haya maneno ni alama ya mwenye kufanya hija na mwenye kufanya umra. Wazinatul haji, bali ni pambo la hija, ni pambo la hija. Kama qala Ibn Abbas wa Ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhum, kama alivyosema Ibn Abbas na Ibn Az-Zubair, Allah awaridhie wote. Wa hiya min ahammi adhkari al-hajji wal umra, bali ni katika adhkari muhimu za hija na umra. Wasifatuha al-mahfudha عن النبي صلى الله عليه وسلم المتفق عليها, na sifa ambayo imehifadhiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, bimaana sifa ya hii talbia ambayo imehifadhiwa kutoka kwa Mtume ambayo wamekubaliana juu yake, hiya ni maneno haya: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Walabbaika fi lugha masdar labba bimaana ajaba, na hili neno labbaika katika lugha ni masdar, ni chimbuko ya kitendo labba, maana ameitikia, bimaana maana yake ameitikia, ameitikia au amejibu. Sawa. Walazima almakan wa aqama fihi, vile vile maana yake ni kulazimiana nafasi na kusimama sehemu hiyo. Sawa. Famaanaha alzamu ijabatak, maana yake naitikia wito wake au nalazimiana na wito wako. Wa uqimu ala ta'atika, na nasimama juu ya toa yako ewe Mola wangu. Wa huwa lafdhun muthanna, na hili ni neno ambalo liko muthanna, liifadati takriri alijaba, kwa kufidisha kukariri ule wito. Sawa. Wa takthiriha wa taakidiha, ay ijabatu lak ba'da ijaba, vile vile kuwekea mkazo jambo hilo. Unaposema labbaik allahumma labbaik, bimaana na kuitikia wewe Allah baada ya kukuitikia, au bimaana nujibuka ya Allah ijabatan ba'da ijaba. Unaposema ya maneno bimaana na kuitikia wewe Allah wito baada ya wito, bimaana as-sam' wa ta'a wal iqama ala ta'a, bimaana nasikia, kusikia na kutii na kusimama juu ya toa, ndo maana yake. Bimaana unaposema hilo neno labbaik Allahumma labbaik, bimaana unakuwa unasema ninakuitikia wewe Allah juu ya kukutii wewe Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamia kila mambo ya kukutii. Kisha unaposema labbaik la sharika lak labbaik, bimaana kuitikia wewe Allah, la sharika lak fil uluhiyya wal ibada, Hakuna mshirika, hauna mshirika katika ibada. Kama annahu la sharika lak fil mulk, kama jinsi wewe Allah subhanahu wa ta'ala hauna mshirika katika ufalme wako, wala fi rububia, wala huna mshirika katika kuendesha mambo yako, huna mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maneno ya tauhid. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Jami'u anwa'i al mahamid lillah mulkan wa istihqaqa, وكذلك النعمة بيده سبحانه، وكذلك الملك هو ملك الله سبحانه لا شريك له. Vile vile unapozungumza maneno haya, bimaana unasema aina zote za kushukuriwa na kusifiwa ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, bali na ufalme na neema zote ziko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ufalme wote ni wake Allah, hana mshirika na yeyote. Ni maneno ya tauhid. Bi maana mtu anapokuwa anakariri maneno haya anakuwa yuko anakariri maneno ya tauhid. Tayib, fatalbiyatul muhrimi i'lanu ijabatihi da'wat Allah fima farada alayhim min qasdi baitihi bilhajji au al-umra wa iqamatihi ala ta'atihi. Kwa hiyo mtu anapoleta maneno haya, mtu ambaye ameharimia tayari ameshatia nia ya hija au ya umra, akaanza kusema maneno kama haya, anakuwa ametangaza wito wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa ametangaza kuwa amemwitikia Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo ameyafaradhisha juu yake, kwa kukusudia nyumba yake, kwa kufanya hija wala umra, na kusimamisha toa zake Allah subhanahu wa ta'ala, kusimamisha kwake toa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Qala Mujahid wa ghayruhu, amesema Mujahid na wengine rahimahumullah, lamma umira Ibrahim alayhi salatu wasalam an yu'adhdhina fi an-nas bil hajj qama ala al-maqam. Wakati Ibrahim alayhi salatu wasalam alipoamrishwa aweze kuwaita watu katika hija, Ibrahim akasimama ile sehemu ya maqam, sawa. Faqal, kisha akasema, ya ibadallah ajibu Allah, ewe waja wa Allah muitikieni Allah. Faqalu, wakasema, rabbana labbaika rabbana labbaik, Mola wetu tumekuitikia, Mola wetu tumekuitikia. Faman hajja albaita fahuwa mimman ajaba da'watahu, yeyote ambaye atakayehiji katika nyumba tukufu ya Maka atakuwa miongoni mwa wale ambao, basi yuko miongoni mwa wale ambao wameitika wito wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Watutlaqu talbiya ala niyyati alhajj au alumra, bali hii talbia wakati mwingine inaitwa kuwa ni nia ya hija au umra, bimaana mtu anakuwa ameitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao alimwambia mtume wake Ibrahim alayhi salatu wasalam aweze kuwaita watu baada ya kusimamisha nini nguzo za al-Kaaba. Wasunnatu an yarfa'a ar-rijalu biha aswatahum, na sunna katika talbia hii ni wanaume wainue sauti zao, bi maana waseme labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanaume wainue sauti zao. Yadullu lidhalika hadith Anas radhiyallahu anhu qal, na dalili ya hilo ni hadithi ya Anas Allah amridhie, amesema salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil Madina adh-dhuhra arba'a, Mtume alayhi salatu wasalam amesali katika mji wa Madina sala ya dhuhuri rakaa 4, wal asra bi Dhul Hulaifa rak'ataini. Alipofika Dhul Hulaifa, sehemu ambapo anatilia nia watu wa Madina, akasali asri rakaa 2. Wasami'tuhum Yasrukhuna bihima jamia. Anasema Anas, wasami'tuhum, nikawasikia, yasrukhuna bihima jamia, ay bilhaji wal umra, nikawasikia wanasema maneno haya labbaik allahumma labbaik kwa sauti, bimaana kwa kuhirimia hija na umra. Wakasema labbaik allahumma hajja, wengine labbaik allahumma umra, wakaleta kwa sauti. Hadithi kaipokea Imam al-Bukhari. Wakadhalika ma rawa Muslim fi sahihihi min hadithi Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala, vile vile alipokea Imam Muslim kwenye sahihi yake hadithi ya Abu Sa'id, Allah amridhia, amesema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tumetoka pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallama, nasruhu bilhaji surakhan, tukawa tunaweka nia ya hija kwa sauti, bimaana tunasema labbaik allahumma hajja kwa sauti. Tayib. وقد روى ابن أبي شيبة عن أبي بكر عن بكر ابن عبد الله المزني قال كنت مع ابن عمر. أنا سيما بكر ابن عبد الله المزني كنت مع ابن عمر، nilikuwa pamoja na Ibn Umar. Falabba Ibn Umar akaleta hii talbia hatta asma'a ma baina aljabalaini, mpaka sauti yake ikasikia watu waliokuwa baina ya majabali mawili, baina ya milima miwili, kwa sauti kubwa. Bimaana akasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ibn Umar akasema kwa sauti iliyokuwa kubwa mpaka waliokuwa baina ya milima miwili wakasikia sauti yake. Tayib. Wa akhraja aidan min tariq al-Muttalib Ibn Abdullah qal, vile vile akapokea kwa njia ya al-Muttalib ibn Abdullah amesema kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yarfa'una aswatahum bitalbiya, maswahaba wa mtume walikuwa wanainua sauti yao wakitoa talbia, hatta tubaha aswatuhum, mpaka sauti zao zinakera, bimaana kana kwamba zinapatwa na ugonjwa. Kuna wakati mtu anatoa unasema sauti kubwa mpaka unasikia kama sauti inakera hapa kwenye koo kwa kuinua sauti sana, kwa kuonyesha maswahaba namna gani walivyokuwa wanatoa hii talbia, wanaisoma kwa sauti iliyokuwa juu. Tayib. وكذلك روي عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال، vile vile kapokelewa kwa Zaid ibn Khalid al-Juhani Allah mridhie amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema mtume alayhi salatu wasalam, jaani Jibril faqal, amenijia Jibril akasema mur ashabaka yarfa'una bitalbiya wa yarfa'u mur ashabaka yarfa'u bitalbiya, waamrishe masahaba zako wainue sauti wakati wa talbiya, fa innaha shi'arul hajj, kwa hakika ni alama ya hija. Kwa hiyo kuinua sauti ni alama katika alama za hija. Sawa? Tayeb. Wa amma almar'atu fayusannu laha an tulabbiya duna an tarfa'a sawtaha, ama mwanamke ni suna kwake kuleta hii talbia pasina ya kuinua sauti yake. Qala Ibn Abdul Barri rahimahullah, Ibn Abdul Barri Allah mrehemu amesema, wa ajma'a ahlul ilmi anna as-sunna fi al-mar'a alla tarfa'a sawtaha, wamekubaliana wanawazuoni kuwa sunna kwa mwanamke asiinui sauti yake wakati wa talbia. Wa innama alaiha an tusmi'a nafsaha, ni yeye asome kwa sauti ndogo asikie peke yake. Bimaana wanawake wanapokuwa katika hija au katika umra, Wanapoleta haya maneno labbaik Allahumma labbaik, wasiinui sauti zao, wasome kwa sauti ndogo ambao wanasikia wao wenyewe peke yao, ndio sunna. Wa amma waqtu talbiya, ni upi wa wakati wa talbia? Haya maneno wakati wake ni upi? Fa sunna an yabda fi talbiya fi alhajj wal umra min al-ihram. Sunna ni mtu kuanza kuleta hii talbia ima katika hija au katika umra, kile kipindi anaweka nia. Bimaana kama uliweka nia ya hija peke yake au umeweka nia ya hija na umra, bimaana kama umeleta zile aina tatu zote za hija ambazo tumezitaja, sawa. Mfano kama umeleta nia ya ifrad, unatia nia ya hija peke yake, au umeleta nia ya qiran, mtu anahirimia hija na umra kwa pamoja, au akaleta ile tamattu, mtu kuhirimia umra katika zile ile miezi ya hija, kisha baadaye anahirimia nini? Anahirimia hija. Kwa hiyo kila kipindi cha kuweka nia ndio unaanza kuleta hii talbia. Kila kipindi mnatia tu ile nia ndio unaanza kuleta nini hizi talbia. Wa amma muntaha waqti at-talbiya fa fi al-hajj la yaqta'u al-hajj at-talbiya hatta yarmi au hatta yarmi jamrat al-aqaba. Ama mwisho wa hiyo talbia ni mwisho wake ni upi? Mwisho wake ni kwa yule ambaye yuko kwenye hija, sawa, asikatikizi hii talbia mpaka pale ambapo atatupa mawe kwenye ile jiwe la al-Aqaba, kwa sababu mawe ni matatu. Ile siku ya Eid unatupa kwenye mawe matatu, na zile siku mbili za baada yake unatupa katika mawe matatu. Unaanza jamratu as-sughra, kisha unaenda jamratun usta, kisha unaenda jamratun aqaba. Bimaana unatupa katika ile jiwe la kwanza lidogo mawe masaba, unakwenda kwenye jiwe la pili unatupa ile la katikati mawe masaba, na jiwe la tatu lile la aqaba unatupa mawe masaba. Pale ukimaliza lile jiwe la mwisho la tatu ndio unakatikiza nini hii talbia kwa yule yuko kwenye hija, sawa. Tayib. Lima jaa fi sahihaini min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yazal yulabbi hatta rama jamrat al-aqaba. Kama ilivyokuja kwenye sahihi mbili hadithi ya Ibn Abbas, Allah mridhie yeye na babake, kwa mtume hakuacha kuleta talbia mpaka pale aliporusha mawe kwenye lile jiwe la tatu lile la al-Aqaba. Wa bihadha qala jamaahirul ulama min as-sahabati wat-tabi'ina wa man ba'dahum, na hilo ndilo ambalo wamesema wanawazuoni wengi kuanzia maswahaba na wale wanafunzi zao na waliokuja baada yao. Tayib. Lakin al-mufrid wal-qarin yatawaqqaf عن التلبية في طوافه وسعيه ثم يعود إليها بعد ذلك. Ama yule ambaye alifanya ile hija ya ifrad, ile ambayo anatia nia ya hija peke yake, sawa. Akimaliza tu kufanya ile tawafu yake na kwenda kule Safa Marwa, anakatikiza, sawa, kisha anakuja kurejea kuleta zote talbia baada yake. Na vile vile mwenye kufanya ile hija ya qiran, sawa, yule ambaye aliweka nia ya hija na umra kwa pamoja, akimaliza tu ile nani swafa tawafu na Safa wa Marwa, anakatikiza, kisha anakuja kurejea tena baadaye au baada ya hapo. Wa bihadha qala Ibn Umar, na hiyo ndio kauli ya Ibn Umar wa Ibn Utayba wa Ibn Uyayna, na vile vile Ya kauli ya Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, wa Malik, ndio kauli ya Malik. Waqila, na ikasemekana la ba'sa an yulabbiya al-hajj fi at-tawaf al-qudum, hakuna kosa ikiwa kama yule aliyefanya hija, yule ambaye yuko kwenye hija kuleta hiyo talbia kwenye tawafu ya qudum, hakuna kosa. Sawa. Wabihi qala Rabi'a ibn Abdurrahman, ndio kauli ya Rabi'a ibn Abdurrahman, wa Shafi'i fi qawl, na ni kauli moja katika kauli za Imamu Shafi'i, wa Ahmad vile vile ni kauli ya Imamu Ahmad. Sawa, hiyo ni kwenye hija. Kwenye hija ni hivyo, mtu anaweza kaleta hata kwenye ile tawafu ya kudumu anaweza kazileta, au ile wakati wa tawafu ya kudumu na Swafa wa Marwa akakatikiza, kisha baadaye akaendelea hizo talbia. Sawa. Almuhimu ile ambayo utaona ni nyepesi kwako, kama utazileta hata kwenye tawafu unaleta popote pale unakuwa unaenda unaleta hizo talbia, unaleta talbia, unaleta talbia mpaka ile siku ya kurusha mawe kwenye Jamratul Aqaba ndio unakuwa umemaliza. Nadhani mahujaji wanapokuwa na wale viongozi wao wanawaelekeza mambo kama hayo, haya mawe Jamratu Asughra na al-Usqa na al-Aqaba, haya mawe ni mawe gani, wanawaelekeza wale viongozi wao. Tayib. Ama wakati wa umra kwa tuache kupoteza, yani kwa kwenda haraka haraka, yule ambaye anafanya umra bila ya hija, wanaozuoni na kauli mbili. Wanasema anatia hiyo talbia kile kipindi anatia nia, anaanza talbia, anazikatikiza sawa, kipindi anaanza tawafu. Kauli ya pili wakasema anazikatikiza kipindi anaingia kwenye mipaka ya haram. Sawa, hiyo ni kwa yule ambaye anafanya nini, anafanya umra. Tayib. Kwa mpaka hapa tutakuwa tumeelewa sifa ya hii talbia ambayo ni labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Niko kimomba Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa barakallahu fikum.